Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile kinachoendelea kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kutaka kuuza hisa zake, yani hisa ambazo zinamfanya kuimiliki klabu ya soka ya Simba Sports Club. Za ndani kabisa ni kwamba katika siku za karibuni kuna vikao vimeweza kufanyika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, hususan mwekezaji Mohamed Dewji kutaka kujiengua ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Sasa habari zikufikie ni kwamba moja ya matajiri duniani Liang Lizhang kutokea katika nchi ya China ndiye anayetajwa kwenda kuinunua klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike Liang Lizhang ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kuwekeza katika vilabu ama timu. Kwa hiyo kwa upande mwingine ameweza kuvutiwa na uwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Liang Lizhang anataka kuinunua klabu hii na kumiliki zile hisa ambazo anazimiliki mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji. Ifahamike mfanyabiashara mkubwa nchini China Liang Lizhang ambaye amezaliwa mwaka 1981 akimiliki vilabu kadhaa duniani kama Granada Football Club iliyopo ligi kuu ya nchini Hispania. Vile vile anamiliki klabu ya Parma ya nchini Italy, anamiliki klabu ya Chongqing Lianfan iliyoko ligi kuu nchini China, na pia anamiliki klabu ya basket iliyopo NBA Marekani ya Minnesota Timberwolves. Kwa hiyo Liang ndiye anayetajwa kuwa mwekezaji mpya kunako klabu ya soka ya Simba na anataka kununua hisa zote kutoka kwa tajiri Mohamed Gulam Dewji, na taarifa zinadai tayari ameshafika nchini toka juzi nchini Tanzania, na vikao vya ndani ya Simba vinaendelea hoteli moja iliyopo Masaki jijini Dar es Salaam. Liang alitajwa kuwasaidia Simba mwezi Juni ili wapate udhamini kutoka kwa kampuni ya TikTok. Kila kitu kilikuwa sawa, ila Simba walichelewesha kuwasilisha baadhi ya vitu katika makubaliano. Kwa hiyo huenda Simba wangepata uwekezaji kutoka kwa TikTok na si Mbeti kama ilivyo kwa sasa. Kwa hiyo Liang Lizhang ni miongoni mwa watu ambao wanaifuatilia sana klabu ya soka ya Simba, na ndio hivyo, kuna mambo yanaendelea chini chini. Basi mwekezaji Mohamed Dewji huenda akaondoka ndani ya klabu hiyo na Liang Lizhang akaja kuinunua klabu hiyo. Na za ndani kabisa ni kwamba mfanyabiashara huyu mkubwa China amekubali kutoa kiasi cha shilingi bilioni 38 ili Mo Dewji aweze kumpisha katika klabu hiyo ya soka Simba na aweze kufanya uwekezaji wake, yani kwa maana kwamba atakwenda kuisaidia Simba kusajili wachezaji wazuri, wachezaji wa gharama, kwa sababu ukiangalia kumiliki vilabu vikubwa kama Granada, Parma ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya nchini Italia, huku Granada ikishiriki ligi kuu ya nchini Hispania. Kwa hiyo ni mwekezaji ambaye anampunga kweli kweli. Kwa hiyo kwa upande mwingine anataka kuifanya Simba kuwa miongoni mwa klabu ambazo ananunua hisa zake katika bara hili la Afrika, na malengo yake ni kuona Simba inapasua ama inafanya vizuri katika michuano mikubwa ya klabu bingwa, bila kusahau kutua kombe la ligi kuu Tanzania bara. Habari zikufikie, Liang Lizhang yupo nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha dili lake hilo la kujiunga na miamba ya soka kama mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba. Sasa kama ni shabiki wa Simba, hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Mohamed Gulam Dewji kutaka kuondoka na Liang Lizhang anataka kuinunua hisa ambazo zinamilikiwa na Mohamed Dewji. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Je, Simba itaweza kuwa bora zaidi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.